John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara. Chadema imezuiwa kuendesha shughuli zake kwa muda na Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Dar es Salaam hadi pale kesi ya msingi kuhusu mgawanyo wa rasilimali za chama itakaposikilizwa hapo Juni 24. Tunafahamu kwamba mko mikoani, mmepita Morogoro, Dodoma, Singida na mara ya mwisho ikiwa ni Tabora. Sasa mnaishia Tabora ama hatua zipi zinafuata? Maanake mahakama inasema shughuli zenu zisimame kwa muda hadi pale kesi itakaposikilizwa.
Tutashauriana na mawakili wetu, tutazungumza, lakini kuna mapungufu mengi sana, na hizi ndio maana tumesema ni vita ambazo ziko connected. Mwenyekiti wetu alikamatwa, tumezuiliwa ruzuku, tunafanyiwa fujo kwenye viwanja, tunanyimwa viwanja vya mikutano. Haya mambo yote huwezi kuyajadili in isolation, ni mambo ambayo yako connected, na hili ni mojawapo ya vyombo vya nchi hii kutumika kujaribu kufifisha demokrasia na kujaribu kushambulia chama kimoja tu ambacho ni makini cha Kitanzania ambacho kinazungumza kuhusu maisha ya watu. Sasa ni kichekesho kidogo kwamba mtu anadai hakuna mgawanyo wa mali, na huyu mtu amekuwa madarakani kwa miaka 15 tangu uongozi mpya uingia, haujawahi kununua hata kijiko, kwamba labda imenunua kijiko alafu ikafanya hivi. Sasa lakini kwa nini maombi? Kwa sababu kama unazungumzia mali, unaombaje maombi ya kuzuia chama kufanya shughuli zake?
Lakini John Heche, umesikika mapema leo ukimtuhumu Said Issa Mohamed aliyefungua kesi na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema huko visiwani Zanzibar kwamba anatumiwa na Chama cha Mapinduzi CCM kukivuruga chama. Kwa vithibitisho vipi
Tutaeleza vizuri sana, tutaeleza na tuna nasema tutaeleza kwa sababu mambo haya tunayajua na tunajua nini kilichofanyika.
kwamba anatumiwa na Chama cha Mapinduzi? Tuzungumzie mkutano wenu mkoani Tabora ambapo zipo video mbalimbali na picha zinasambaa mitandaoni zikuonyesha vijana wakileta vurumai katika mkutano wenu, na wewe ulikuwepo katika huo mkutano. Ni kipi hasa ambacho kilitokea?
Sasa baada ya kuona kwamba chama hakisimami kwenye operation ambayo ni no reforms no election, ndio hiyo wameandaa watu, wamekuja kwenye mikutano kuleta vurugu. Lakini bahati nzuri sana watu wetu wa Tanzania wanakuwa wengi kwenye mikutano. Kwa hiyo unapoleta kikundi ambacho sio organic, unajua kama wananchi hawakuungi mkono mkutano huu unaweza kusimama, lakini kama ni kakikundi kadogo ka watu katadhibitiwa tu na wananchi. Hiyo ilianza jana tukiwa Singida, na leo limejaribu kufanywa kwa ukubwa zaidi, na aliyekuja pale ni bahati mbaya sana, hata nimemsikia katibu mwenezi wa CCM anasema oh, wanajitenga na CCM. Aliyekuja pale na huyo kijana anayeonekana kwenye picha ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mbutu mkoani Tabora na Igunga. Kwa hiyo ni mwenyekiti wa kitongoji anayetokana na Chama cha Mapinduzi ndio wamefanya fujo pale, na picha zao zote zipo. Kwa hiyo hii ni watu ambao wameshindwa kujibu hoja zetu za tunazosimamia za no reforms no election. Sasa wanajaribu kufanya fujo kwenye mikutano yetu, lakini tunashukuru Watanzania wamedhibiti hali hiyo. Na Yesu nasema
Kwenye mkutano huu wa leo, vyombo vya usalama wakati vurumai hilo linatokea vilikuwa wapi? Havikuwepo katika mkutano?
Hakukuwa na askari hata mmoja, na tumeenda polisi baadaye. Baada ya kuwa tukio hilo limetokea, nimeenda kumhoji OCD kwa nini hakuleta askari, na mikutano mingine yote askari wanakuwepo. Unapotoa taarifa polisi kwamba una mkutano au una tukio sehemu fulani, unawapa taarifa wao, wanasema kibali. Polisi hawana mamlaka ya kutoa kibali, unawapa taarifa ili wakuprovide ulinzi. Kwa hiyo leo tulipokuwa pale hawakuleta. Kwa hiyo hii inaonyesha ni tukio ambalo liko coordinated. Polisi walikuwa wanajua kinachoendelea, na ndio maana hawakuwa kwenye lile tukio, kwa sababu kuna impunity ya hali ya juu sana kwenye nchi hii, ambayo vyombo vingi sana vya nchi hii vinatumiwa kwa manufaa ya CCM.
Kwa madai hayo unayosema John Heche, umepita katika mikoa mbalimbali. Je, suala la usalama lipo kwa kiwango gani na zipo dalili za uvunjifu wa amani kwenye mikutano yenu kwa mustakabali huo?
Unajua mwanzo ilikuwa hivi, tulipoanza ziara mara ya kwanza kwenye mikoa ya Nyasa, na ndio maana nimesema haya matukio huwezi kuyatenganisha. Tulipoanza mikutano Nyasa, Hawakutegemea kama itaungwa mkono kiasi hicho na wananchi. Kwa hiyo tulifanya mikutano vizuri sana mpaka tunapomaliza Nyasa. Tulipofika mikoa ya kusini kwa maana ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, ndipo wakamkamata mwenyekiti. Hapo zilianza vurumai, mara za kunyimwa viwanja. Polisi wanakuambia hamna kiwanja. Kazi ya polisi sio kuprovide viwanja na hawahusiki. Wakurugenzi wanakuambia hamna viwanja, tunatolewa nje ya mji kabisa. Kwa hiyo walipomkamata mwenyekiti wetu walitegemea sisi tutaenda kukaa ndani, tutaenda kulia, lakini tukakataa, tukaenda kanda mikoa ya kanda ya Ziwa kwa maana ya Lake Zone, kwa sisi Chadema tunaita kanda ya Serengeti na kanda ya Victoria. Kanda ya Victoria tukaenda mikoa mitatu yote, Kagera, Mwanza na Geita, tukaona mapokeo makubwa sana. Tulipofika Mwanza tukanyimwa viwanja Furahisha, tulikatazwa kufanya mkutano Furahisha. Tukapelekwa Igoma, kilomita 25 nje ya mji, na tukafanya mkutano mkubwa sana pale. Sasa tulipotoka kule tukaenda kanda ya kaskazini, nayo ikawa na mwitikio mkubwa. Tulipofika kanda ya kati juzi Morogoro, tumemaliza Morogoro vizuri sana, mkutano mkubwa sana Dodoma ambao umevunja rekodi ya chama chetu kwa pale Dodoma. Tulipofika Singida ndio wamepata hiyo afterthought kwamba wanaweza kuanzisha vurugu pia. Kwa hiyo ni watu wanapata mbinu kwa kadri wanavyoona mashambulizi yanakuwa makali zaidi, watu wanatuunga mkono zaidi, ndivyo wanabuni mbinu sasa hizi za kihuni na hooliganism.
John Heche, imetoka kauli jana na ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiviagiza vyombo vya usalama nchini humo kudhibiti aina yoyote ya viashiria vya uvunjifu wa amani na kwamba wasisubiri mpaka amani itoweke. Na kumekuwa na vuguvugu nchini Tanzania la watu kutekwa mara kwa mara, na vyombo vya usalama mara zote vimekuwa vikithibitisha kwa umma kwamba usalama upo na umeimarishwa. Kwa kauli hiyo ya rais na haya majibu ya polisi ambao na vyombo vya usalama ambao wamekuwa wakiyatoa, wewe tamko lako ni lipi?
Ni kauli ambazo anazitoa akimaanisha kwamba waonewe watu wanaompinga yeye. Kwake yeye uvunjifu wa amani ni kumpinga yeye. Kwake yeye uvunjifu wa amani ni kupinga chama chake. Kwa sababu kama anazungumza kuhusu uvunjifu wa amani, angekamata watu wanaoteka watu. Tunazungumza leo Ben Saanane hayupo miaka 4 iliyopita. Tunazungumza wakina waandishi wa habari wenzenu wakina Azory Gwanda. Tunazungumza matukio ya recently ambayo mkurugenzi wetu au afisa wetu wa makao makuu Ali Kibao alishushwa kwenye basi mchana kweupe, wakiwepo watu wanaona. Kesho yake akakutwa ameuawa, ametobolewa macho, amemwagiwa tindikali, na rais mwenyewe akaagiza kwamba anaagiza vyombo vya dola vichunguze kwa haraka na vitoe taarifa. Mpaka leo tunazungumza ni miezi mingi tu imepita, hatujaambiwa nani walihusika kumfanya vile Ali Kibao. Tunazungumza leo mikutano yetu inashambuliwa, hakuna anayekamatwa. Sasa uvunjifu wa amani ni upi? Uvunjifu wa amani ndio huu, watu kutekwa. Tunazungumza wakina Mdude Nyagali amechukuliwa hivi karibuni, wakina Kipanya ambao walikuwa viongozi wa chama chetu. Kwa hiyo uvunjifu wa amani, wanaovunja amani ni wale wanaojaribu kufanya impunity, wanaojaribu kuiba uchaguzi. Hao ndio wanavunja amani, lakini sio watu wanaotaka tume huru ya uchaguzi ndio waambiwe wanavunja amani. Na ndio maana tunapinga, tunataka tubadilishe nchi hii, tuondoe huu mfumo wa impunity katika nchi ambao vyombo vya dola vina collide na watu kuvunja sheria, kuharibu nchi. Wanachama wetu wasiogope, wawe imara, tutashinda vita zote hizi.